Huu ni usemi kuntu ambao ni kioo cha jamii. Yohana Marko utaniita kila wakati, litabaki kuwa jina langu. Si kila aliyezeeka ana maarifa, wengine wana mapuuza. Nzi hawezi akaunda asali, nyuki ana faida zake. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Muungwana hafuri kwenye mashavu, ila hununa moyoni. Ukipewa kazi ya kuiosha maiti, wewe ni zaidi ya ndugu, wanaamini huwezi kuidhuru. Anayekula kwa mikono miwili hawezi kushiba katu. Kuna njia tatu za kulijibu swali: swali kwa swali, swali kwa maelezo, jibu kwa mkato. Ukitaka nzi wasikufuate, acha kula vilivyooza. Kwenye kiapo chako na cha kweli, basi ongeza majina yetu. Kama hujui unakokwenda, huwezi ukapotea. Huwezi kulala kwenye mto hata kama umekauka. Chuki humchoma aliyehifadhi kwenye moyo siku zote. Maji ya dafu hayanywewi kwenye glasi. Mwiba wa kujichoma hauna pole. Mgomba haushindwi na mkungu. Mchezea zuri baya la mcheka. Ukiona tembo anaringa, basi ujue mvua inakaribia. Usimhadithie mtu ndoto yako ya jana usiku. Riziki ni kama ajali, hauitambui siku ya kuja. Atupae tope humrukia mwenyewe. Kama hujui bahari ilipo, tumia mto kwenda. Ukikosa samaki baharini, mngojee sokoni. Kesho hujengwa na leo. Safari ya Ijumaa, maandalizi ni Alhamisi. Wengi ni marehemu wanaotembea. Chunguza mambo. Siri ya panya kuuma na kupulizia. Marehemu asiwe ndiye mwandaaji wa msiba wake mwenyewe. Kuna hatua tatu za kuku. Huachwa kwanza atage ili tujue idadi ya mayai yake. Yafaa pia tusubiri atotoe vifaranga, kisha tuhesabu mayai visa. Hivyo ukimchinja kabla ya hatua hizi zote, bila shaka huo ni msiba. Niite Yohana Marko. Nafikiria kama umempata 2 1 3 hivi, basi utaweza kuzinduka. Sadakta.